Timu kwa sehemu ambayo yupo, kwa sababu ana taasisi ambayo inamwamini, ila inabidi hata hao Yanga wajue Ally Kamwe kinachomleta hapa sio mpira, ni wanawake.
Na Ramadhani hii.
Naomba unisikilize vizuri, narudia tena. Ally Kamwe hata kama ni kocha hapa, kinachomleta hapa ni wanawake na sio kwamba anakuja kufundisha. Sasa nabisha mimi Ally ni rafiki yangu nanibishia tena.
Ramadhani hii.
Furaha ya Ally Kamwe ni kuona tu sehemu ina wanawake wengi hata kama sio wa kwake. Ni kitu ambacho hata Saidi aliongea. Ally Kamwe kweli mpira anaujua, ila hapa hayupo kimpira, ila anatumia mpira, anatumia mbinu ya ukocha. Haje hapa akutane na wanawake, achukue namba za simu, baada hapo watafute. Ndio utaratibu unaomleta hapa Ally. Na umeona, ngoja nikuoneshe simu yangu ya mwisho nilikuwa naongea na nani. Usione labda kama vile ni simsingizii.
Unamsingizia semaji.
Unamwona Ally? Unamwona huyo?
Ndugu yangu.
Nimemsave nani hapa?
Ndugu yangu.
Ni ndugu yangu huyu. Siwezi kumsingizia. Si umeelewa? Nimeongea naye sekunde ngapi? 40. Muda huu hapa saa 4.
Saa 4 leo 12.
Ni yani muda mchache nilikuwa nazungumza naye. Kwa hiyo kinachomleta Ally hapa ni wanawake. Sio kwamba yuko hapa kwa sababu eti afundishe, hapana. Sisi tutashota wanawake. Ndicho hicho ambacho watu kama walikuwa hawajui. Hiyo mbona ananyosha kabisa hiyo. Yaani hiyo haina hata kona kona, haina kona kona.